Bwana Yesu asifiwe sana. What's the meaning of worship? Nini maana ya ibada? Sisi watu wazima tunatakiwa tuelewe. Vijana inatakiwa tuelewe. Watoto inatakiwa tuelewe. Kanisa zima hili jambo linatuhusu. Amina. Kitu cha kwanza lazima uelewe unayemfanyia ibada ni nani. Bwana asifiwe sana. Unayemfanyia ibada, tunayemfanyia ibada, ninayemfanyia ibada ni nani? Amina. Tulikuwa na ibada hizi za asubuhi, imekuwa ni baraka sana, saa 12:30 mpaka saa 2:30. Jina la Bwana libarikiwe. Zimekuwa baraka sana, zimekuwa baraka sana. Na katika ibada mojawapo mwalimu alizungumza mambo mengi, ila kuna neno ambalo lilipita ndani ya moyo wangu nikasikia kama mshale ukanipeleka mbali sana, na nikajua hapa ndipo chanzo cha mafanikio ya watoto wa Mungu. Unavyo kila alinena mambo mengi, lakini akazungumza sentence. Ndio unaweza ukazungumza sentence moja ikapita kama mshale. Kila mtu aliyemtambua Yesu Kristo, aidha kwa utu wake wa ndani, aliyemfahamu na kumrecognize na kumtambua, kumtambua ni kumrecognize na kumwazia na kumuelewa na kumuona katika moyo wa mtu. Wakati Yesu anatembea hapa duniani, wote wanadamu waliopata neema ya kufanyiwa miujiza, maajabu, kubarikiwa na Yesu alipokuwa ile miaka mitatu na nusu. Amen. Sio miaka mitatu na nusu, hata kabla ya hapo, yeyote yule tangu Yesu anazaliwa, tangu siku ya kwanza ya Yesu kuzaliwa mpaka Yesu anaondoka duniani, kwa kipindi cha miaka 33, mtu yeyote aliyemfahamu Yesu Kristo na kumtambua kama Yesu ni mfalme alibarikiwa. Yaani utambulisho ule, kila mtu aliyemtambua, aliyemgundua, aliyepata wazo, aliyefunuliwa, aliyejua kwamba Yesu ni mfalme, Yesu alifanya mambo ya ajabu kwake. Hili jambo limenipeleka mbali sana. Kwa hiyo limenipeleka katika kila eneo ninapokuwa nafikiria. Alafu nafika sehemu nasema sasa natoka kwangu narudi kwa watu nilionao, aidha katika eneo lolote. Huyu mtu anamtambuaje Yesu? Na kama hamtambui Yesu katika kiwango fulani, Yesu atafanya vitu fulani. Mtu yeyote aliyemjua Yesu ni mfalme, muujiza kwake ulitendeka, maajabu kwake yalitendeka. Kila mtu aliyemjua, watu wote waliotendewa mambo maajabu ya ajabu, awe ni kipofu, awe ni mtu alikuwa tayari ameshakufa, awe ni mtu alikuwa na shida na magonjwa, awe ni mtu alikuwa na uhitaji wa kiuchumi, awe ni mtu yeyote yule kati ya siku zile. Mungu akubariki mwalimu.
Damu na nyama alikufunulia hiyo, lakini Baba wa mbinguni alikupa kulileta. Kila mtu aliyemjua Yesu ni mfalme, aliyemtambua Yesu ni mfalme, alibarikiwa. Sasa huyu mfalme tumekuja kumfanyia ibada. Kila mtu, naomba nichukulie, yani usichukulie kama kila mtu, yani nikupeleke, takupeleka tu, hata nisipokutajia mistari inabidi uitafute mwenyewe, maana mistari hiyo itakuwa inapita kila umeme kama umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo alikuwa ni kipofu, akauliza, hizi kelele watu wanaopita hapa ni nani? Ni nani anayepita hapa? Wakamwambia Yesu wa Nazareth. Nani? Akamwambia Yesu wa Nazareth. Ni kipofu, haoni, ila anasikia kelele, na alikuwa ameshajua Yesu wa Nazareth. Yeye alimtambua Yesu wa Nazareth kwamba yeye ni mwana wa Daudi. Ina maana mtoto wa mfalme ni mfalme. Kwa hiyo akaanza kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Kelele zake alikuwa anampigia mtoto wa mfalme, kwamba mtoto wa mfalme huyu, mwana wa mfalme akinionea huruma mambo yatabadilika. Kiu yake ilijua huyu mtu sio wa kawaida, sio wa kawaida. Yaani kila mtu ambaye alimchukulia Yesu sio wa kawaida, muujiza kwake ulikuwa unatendeka. Kwa hiyo kelele zake watu wanasema nyamaza, nyamaza. Si nyamazi, huyu anayepita sio wa kawaida, sio wa kawaida. Yesu akasema mletee. Unataka nikufanyie nini? Nataka nipone. Yesu akamgeuka, imani yako imekuponya. Imani gani? Ya kujua Yesu sio wa kawaida. Kwa kunitambua hivyo, pona kama ulivyoamini. Bartimayo akapona. Kwenye Luka ile sura ya 5 tunaona kwanza ule mstari wa kwanza, Yesu yuko pale, Petro na Yakobo na Yohana wamejaribu kuvua samaki usiku kucha, hamna kitu. Yesu akasema naomba mniazime boti. Akachukua boti zao kawaazima, kaazima boti zao, kahubiria watu. Alafu akamwambia Petro, nenda mkatupe nyavu zenu mpaka kilindini. Petro akamwambia Bwana, usiku kucha tumehangaika hatukupata kitu, na kwa kawaida samaki wanapatikana usiku, sio mchana. Lakini kwa neno la mfalme, ndio maana alikuwa anasema kwa neno lako, maana mfalme akisema kitu kimekuwa. Kwa neno lako, kwa neno lako. Unajua Petro alimfahamu Yesu kama mfalme. Ndio maana hata wanafunzi walisema, wengine walikuwa wanakwazika kwazika, wanamwacha Yesu. Akawauliza waliposema alaye mwili wangu na kunywa damu yangu atapata uzima. Watu wengi walimwacha Yesu. Akawauliza wale wengine 12, na nyinyi mnataka kuondoka? Petro akamwambia, twende wapi? Una maneno ya uzima tu, yaani haya maneno yako tutayapata wapi? Una neno la mwisho, twende wapi? Kwa hiyo Petro alimheshimu, hata ndiye alimwambia, akasema hivi watu wananiambia. Unajua Yesu alikuwa anatafuta recognition, alikuwa anatafuta hivi watu wanasema mimi ni nani? Hivi huku watu wananidhania mimi ni nani? Unajua hilo swali mpaka leo Yesu anatuuliza, hivi wananidhania mimi ni nani? Wengine wakasema ni prophet, ni nabii, wengine wakasema ni Elia, wengine Yeremia, wengine Yohana Mbatizaji, lakini ninyi mnasema mimi ni nani? Ninyi mnanitambua? Alikuwa anawauliza. Petro akamwambia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Kristo nani? Ni mpakwa mafuta, ni mfalme. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye juu.
bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekupa kuyajua haya. Akasema, na wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba, juu ya ufahamu huu nitalijenga kanisa, hata malango ya kuzimu, nguvu za giza hazitaweza kushinda. Kwa kunifahamu mimi ni nani, kwa kufahamu mimi ni nani. Tunamuona Yesu yule baba katika Mathayo alikuwa na mtu na mtumwa wake aliyempenda, yuko kwenye hali ya tabani, kidogo anakufa. Wakamsihi, Bwana, njoo umponye. Yesu akasema anakuja, anatembea, anakwenda. Watoto, amani ya Bwana iwe pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamuona Yesu anaenda, yule mtu akasikia kwamba anakuja, akamwambia Lazaro, mwambie asije, hana haja ya kuja kwangu, maana hata mimi mwenyewe chini yangu kuna watu, mimi nimewekwa kwenye mamlaka, nikimwambia huyu nenda huku anaenda, fanya hiki anafanya, hiki njoo huku anakuja. Na yeye kwa sababu hana haja, ninajua nafasi yake, ninajua mamlaka aliyonayo, aseme neno tu na mtumishi wangu atapona. Maana mfalme huwa anasema neno, hana haja ya kuhangaika. Yesu akasema, sijawahi kuona mtu mwenye imani kubwa kama hii katika Israeli. Imeandikwa hapo Mathayo ngapi? Labda hiyo nikupe tu nikusomee. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda hiyo nikusomee ili kusudi tuweze kwenda vizuri. Mathayo na mstari wa so, na mimi nimefungua hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 8, okay? Tusome hapo kwanza mstari wa 5. Mathayo 8 kwanza mstari wa 5 anasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Na yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu, lakini sema neno tu, na mtumishi wangu atapona. Sema neno. Kwa nini alimwambia sema neno? Anajua ukuu wa Yesu, anajua kwamba Yesu ni mfalme. Mstari wa 9 anasema, kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, uenda, na huyu njoo, uja, na mtumwa wangu fanya hivi, ufanye. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Sijaona mtu mwenye kwa nini imani aliiona wapi? Ni kwa sababu huyu mtu alitambua Yesu ni nani. Alitambua Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kila mmoja wetu tunapokuwa hii safari yetu ya wokovu, tunapokuja kwenye ibada, Kwenye maisha yetu, kwenye Mungu atupe ufunuo. Waebrania ile sura ya 13 mstari wa 8, neno la Mungu linatuambia Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Sasa mimi na wewe inategemea sana kwa chochote tunachokifanya kwa Yesu. Tunamuonaje Yesu? Kwa lolote tunalolifanya, tunamuonaje Yesu? Tunamuonaje? Kwenye Ufunuo Biblia inatueleza, Ufunuo ile sura ya 19, Yesu ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana. Ufunuo ile sura ya 19 mstari wa 16, Biblia inatueleza, anasema naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yesu ni mfalme wa, haya hayatakiwi yawe maandiko. Kuna namna kila mmoja wetu unatakiwa umchukulie Yesu. Chochote tunachokifanya kwa Yesu, how do we worship? Tunamtumikiaje? Yaani chochote kile. Unajua ile hali ya Yesu katika mioyo yetu, ukuu wake utadhihirika kwetu, maajabu yake yatadhihirika kwetu, uwezo wake utadhihirika kwetu, kwa kila mmoja wetu, kwa kadri mtu unavyomchukulia Yesu moyoni. Unamuonaje Yesu? Bwana asifiwe. How do you see Jesus? Na kwa kadri tunavyoendelea, miaka inaenda, hii kitu inabidi Mungu kila mmoja wetu. Najua Yesu alipomwambia, nimesoma ile Luka sura ya 5 kwanza mstari wa kwanza, Petro alipokwenda wakazitupa nyavu, kama Yesu alivyosema. Unajua nini kilitokea? Walipata samaki wengi. Petro ile Petro hakukalia kwenye ule muujiza wa samaki, isipokuwa yeye Petro alifanya nini? Alipomoka mbele za Yesu na kuona, mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Sasa haya maisha yetu, haya hivi vitu viko katika kila eneo la maisha yetu. Hata wakati ule Yesu anaangalia, alipokuwa amesimama pale anaangalia zile sadaka, watu wanakuja wanatoa sadaka, yule mama mwenye senti 2 akamsifia. Unajua it was not a matter of offering, ilikuwa sasa, lakini huyu mtu alikuwa anaangalia anamheshimuje mfalme. Asema wengine alikuwa yani walikuwa ni kama wanamsaidia Yesu ili kusudi apumue siku mbili asonge mbele. Lakini huyu akachukulia alivyomchukulia Yesu, huyu ndiye uzima wangu. Yaani kila kitu tunapoki. Kwa nini hata wale walioenda kwa kaburini mwa Yesu, tunajifunza habari ya Maria Magdalena, alienda kumhudumia Yesu wakati siku ya kwanza ya juma, alikuwa anaenda kupaka mwili wa mfalme.
Heshima aliyokuwa nayo kwa Yesu, ilibidi Yesu ajifunue kwake akiwa ni mtu wa kwanza. Tunasoma kwenye ile Ufunuo sura ya 21, mtu ambaye Yesu alimtokea akiwa wa kwanza. Kwa nini Yesu alimtokea akiwa wa kwanza? Kwa nini Yesu alimtokea akiwa wa kwanza? Asiwatokee akina Petro, asiwatokee akina Yohana, asiwatokee hao wakubwa ambao walikuwa na sifa, anasema ni nguzo. Kwa nini Yesu amtokee huyu? Kwa nini Yesu amtokee huyu? Alikuwa na respect, heshima yake. Wapendwa, tuko katika mwili, lakini watoto wa Mungu, tambueni hilo. Tukitaka kumuona Yesu katika maisha ya kila itwapo leo, ongeza viwango vyako vya kuleta, vya kumuonyesha heshima Kristo. Amina. Raise your standard. Inua viwango vingine. Yesu akiangalia, anajua. Yesu anaangalia. Anapoangalia mioyo ya watu, anajua sister wangu. Yaani Yesu ana mnakiita thermometer, anakijua, ana kipimo chake. Huyu Yesu ananichukuliaje? Yesu anajua. Huyu anajua Yesu ananichukuliaje? Huyu anajua. Huyu Yesu, yaani Yesu anafahamu. Kwa hiyo when we come to worship, katika mambo yoyote, hebu raise kiwango chako na kumuona Yesu. Muone Yesu katika hali ya tofauti. Muone Yesu atafanya mambo ya ajabu. Muone Yesu atakutendea. Ndio maana sasa unaweza ukashangaa. Yaani unaweza ukashangaa, hivi Yesu ana upendeleo? Yesu ana upendeleo. Lakini kila mmoja anavyokuwa anaokoka, kwa kadri tunavyoendelea, hebu muone Yesu ni mfalme. Na huo ufalme wake, naomba Mungu akupe kila mtu neema, ufunuliwe moyoni mwako. Yaani uwe, yani ukimchukulia kwa kadri mtu anavyomchukulia ndivyo atakavyoona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwenye nyumba yako. Yaani kwa jinsi unavyo, yaani yeye anajua. Yaani anajua. Nani anaelewa. Bwana akiangalia hivi anajua. Anaelewa kabisa. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu pamoja na madhaifu ya Petro, Yesu alikuwa anaujua moyo wa Petro sana kuliko mwanadamu awaye yote. Petro alikuwa na madhaifu yake, lakini kuna namna ambavyo Petro alikuwa anamchukulia Yesu. Kiumri Petro alikuwa ni mkubwa kuliko Yesu katika umri, lakini Petro alipokuwa anamchukulia Yesu ilikuwa sio katika mazingira ya kawaida, ilikuwa ni namna ya tofauti. Na hata wale ambao hawakukaa na Yesu kama Paulo, Paulo alimjua Yesu ni mfalme na yeye ndiye ana kauli ya mwisho, na akaona mambo mengine kwa ufunuo, alimjua vizuri tu. Petro, tusiwe na sababu sema, lakini wale wasio, Petro, Paulo hakukaa na Yesu katika mwili, lakini alimjua, alimfahamu, alimwelewa. Anasemaje katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16? Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, sorry. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16. Paulo anasema maneno haya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema Paulo, tunaangalia maneno haya. Wakorintho wa pili Sura ya 5 mstari wa 16. Biblia inasema, Paulo anaandika, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa anasema sisi tulimtambua Yesu Kristo kwa jinsi, yani mtu unapookoka, yeye Paulo alivyookoka au zamani walipokuwa hajaokoka, walimjua Yesu kwa namna ya kimwili. Unajua kuna tofauti kubwa sana kumwelewa Yesu kwa mawazo. Hata watoto wa Mungu wengine wanamjua Yesu kwa mawazo. Hiyo ni mbaya sana. Kumwelewa Yesu kwa fikra. Yesu alichukua dhambi zangu, Yesu aliniokoa, Yesu alitoa laana zangu, Yesu alinipa uzima. Huko ni kumwelewa Yesu katika namna ya kimwili, katika namna ya kufikirika. Lakini hatutakii tumjue Yesu hivyo. Amina. Kanisa hatutakii tumjue Yesu hivyo. Nisome tena Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16. Anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Ni muhimu kutokumtambua Kristo tena kwa namna ya mwili. Tunatakiwa tumtambue Kristo kwa namna ya ufunuo wa rohoni. Bwana asifiwe. Sio kwa namna ya kufikirika. Yote yanawezekana. Yesu ni mfalme. Yesu anatawala vitu vyote. Kama alivyokuja kwa wanafunzi akasema tazama, ile wa Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka 20. Yesu anasema tazama, nimepewa mamlaka yote. Hebu angalia Mathayo pale. Tutaenda Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Mathayo pale. Naomba tuombe Mungu atupe roho ya ufunuo juu ya kumjua huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka 20. Jina la Bwana libarikiwe. Mathayo 18 mstari wa 20. 28 mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema na akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Wangapi wetu tunajua Yesu ana mamlaka yote mbinguni na duniani? Sasa hebu fikiria wapendwa, kama tunamchukulia Yesu katika kiwango cha chini, yeye ana mamlaka yote. Si kama unaelewa? Rais wetu Samia ana mamlaka ya Tanzania. Akivuka mpaka wa Tanzania hana mamlaka Kenya. Hana mamlaka Kenya. Yoweri Museveni ana mamlaka ndani ya Uganda. Akija hapa Tanzania hana mamlaka. Hawezi akasema neno likatimizwa kwa sababu Museveni amesema kwenye nchi hii. Haiwezekani. Lakini Yesu kule Brazil ilikuwa ni mwaka jana, ni mwaka huu? Kati ya mwaka jana, ilikuwa ni mwaka huu. Waliweka lisanamu Brazil. Waliweka lisanamu, walichonga lisanamu likubwa na nini na karibu nchi nzima, wakaliinua wakasema huyu ndiye Mungu. Na watu wakacheza na nini na sherehe ikafanyika. Siku ya kwanza ilikuwa ni siku gani? Ilikuwa siku tatu. Siku ya kwanza Mungu akawa Mungu kweli. Ya pili akawa Mungu kweli. Ya tatu, kimbunga kilichotokea, manyumba yalikuwa yanadondoka kama unyasi. Nini? Mungu anachotaka kufanya Yesu chochote duniani anafanya. Lolote, popote, chochote, yeye ni mfalme, ni juu ya. Sasa tusiseme maandiko tu, lakini ubwana wa Yesu unatakiwa uwe ndani ya kila mmoja wetu. It is not a matter of kushikana mikono, Bwana Yesu asifiwe, Yesu Bwana asifiwe. Ubwana wake lazima tupate ufunuo. Lazima ubwana wa Yesu ufunuliwe ndani yetu. Tutaona maajabu tukitambua ubwana wa Yesu. Bwana asifiwe. Yeye ameonyesha ubwana hata kwa maadui zake waliosema kwamba ametuchosha, ngoja tumuue, maana tunajua, unajua duniani hapa wakitaka kumweza hata rais yeyote, wakishamuua hawezi, ndio wamemaliza biashara yake. Na ya biashara ya Yesu walitaka kuimaliza, wakasema huyu tukimmaliza tumemaliza biashara. Walipomuua ndio walimzalisha Yesu awe multiplication, awe Yesu, yani alete Yesu mpaka Tanzania, alete wa Yesu, ma Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio akaleta tu Yesu Yesu mpaka tutembe tembe, na mimi nikatokea na wewe ukatokea. Huyu ni mfalme, ilishatangazwa ufalme wake hauna mwisho, na enzi na mamlaka yake havitakoma. Sasa hivi Biblia inavyomwelezea, lazima kila mmoja wetu katika maisha yetu ya kila siku, yani ubwana wa Yesu na matendo yake makuu inabidi viongezeke. Amina, inabidi viongezeke. Mtu mmoja hapa amesimama kwenye ibada ya kwanza akasema, nimepiga mahesabu wakati walikuwa wanatoa shukrani zao kwenye ibada ya kwanza. Akasema nimepiga mahesabu tangia Januari mpaka mwezi wa 8, mwezi wa 7. Yesu amenifanyia nini na mimi nimefanya nini kwa Yesu? Akasema hayo ndio mahesabu yangu katika maisha yangu. Yesu amefanya nini na mimi nimefanya kitu gani cha kukumbuka kwamba hiki nimemfanyia Yesu. Bwana Yesu sasa. Mfalme Yesu, naomba kanisa, baraka zetu, miujiza yetu, maongezeko yetu, kuendelea kuona mambo yanaendelea kutendeka inategemea sana tunavyoendelea kujua ubwana wa Yesu katika maisha yetu. Unanielewa? Yaani kwa kadri tunavyoendelea kujua ubwana wake, kwa kadri tunavyoendelea kujua. Nirudie sentensi karibu na malizia. Watu wote kwenye Biblia, narudia ili kusudi urecognize. Watu wote kwenye Biblia. Asante mtoto aliyefanya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote kwenye Biblia waliotendewa miujiza mikubwa tu wakati Yesu yuko duniani ni wale tu waliomtambua Yesu kwamba ni mfalme, waliokuwa na ufahamu huo. Yaani nakumbuka yule mama tunamsoma ili kusudi tupate, yani ni ufahamu. Yani walitendewa kwa sababu ya ufahamu wao, walimjua Yesu ni nani.
Angalia yule mama yule aliyekuwa na shida ya damu muda mrefu. Wasomaji wa Biblia, Mathayo ngapi? Au unaweza ukachukua Marko au Mathayo ngapi? Yes, tunasoma wote. Tuende kwenye Marko. Tumie Marko. Maana hii story iko kote isipokuwa kwenye kitabu cha Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia Marko sura ya 5. Tusitumie Mathayo. Angalia Marko sura ya 5. Mstari wa ngapi? Mstari wa 25. Tusome pale. Tunaangalia watu wote waliomtambua. Ni swala la kumtambua kwenye mioyo yetu. Amen. Unapoomba unahitaji kuomba. Unajua shida unayoomba unampelekea nani? Kabla hujaomba. Hiyo tatizo ulilonalo, jambo ulilonalo, unajua unalipeleka kwa nani? Yaani tunataka umjue, yani mtafakari Yesu hata kabla ya jambo lolote. Amina.
Amen.
Angalia Mathayo, Marko hii sura ya 5 mstari wa 25. Anasema hivi, nitasoma kwa jina la Bwana. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kisimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Angalia mstari wa 28, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Maana alijisemea kwenye akili zake, nikiagusa mavazi ya mtu huyu tu nitapona. Kwa hiyo ufahamu wake, alimchukuliaje Yesu? Mimi nataka ujue unamchukuliaje Yesu? Ninamchukuliaje Yesu? Hili sio swala la kanisa tunamchukulia. Wewe, mimi. Unajua kwa nini leo tumesamehewa dhambi? Tuliposikia Yesu anasamehe, anaokoa, tukamchukulia Yesu anaweza kutuokoa, akatuokoa. Kiwango unachomchukulia Yesu ndicho atakachofaa. Bwana asifiwe sana. Unamchukuliaje? Ninamchukuliaje? Sasa huyu mama shida alikuwa nayo kama wanadamu wote tulivyo na shida, lakini akasema moyoni mwake, huyu mtu sio wa kawaida, huyu mtu sio wa kawaida. Kwa hiyo alimchukulia Yesu sio wa kawaida, ndivyo alivyomchukulia, sio wa kawaida. Sasa viwango vya maisha yetu, maisha yangu, maisha yetu ni vya muhimu sana, ni vya muhimu sana kiwango ambacho namchukulia Yesu, kiwango ambacho kila mmoja wetu anamchukulia Yesu. Yesu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo huyu ule mstari wa 28 anasema, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Aliona hivyo. Mstari wa 29 anasema, mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu. Hebu sema Yesu hali akifahamu. Yaani Yesu anafahamu. Ndio maana imeambia Yesu hata kama tuko kwenye ibada namna hii, Yesu anafahamu.
Kila mmoja wetu. Unajua, ngoja niwaambie watumishi wa Mungu. Si mnakumbuka Yesu siku moja? Okay, ngoja tumalize hapa alafu tutarudi. Asema, najua, asema mara Yesu ali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano anavyokusonga songa, nawe wasema ni nani anayenigusa? Unajua, kama tuliko kwenye ibada hapa, sisi ni kama makutano. Yesu yupo, tunamsonga songa, lakini kuna mtu ambaye anakuwa anasema mimi sijaja kusonga songa, nimekuja kwa ajili ya mission fulani, nimekuja kwa ajili Yesu anitendee kitu fulani, nimekuja ili nimuone Yesu katika hili. Yaani mawazo yake mtu anatoka yani nyumbani anasema nimekuja Yesu afanye. Sasa kabla hatujatoka nyumbani, kila mmoja Yesu anajua moyo wako unavyokuja. Amina. Huyu mama alikuja ameshapata muujiza wake, alikuja kumalizia tu kwa kugusa. Na Yesu asema ni nani ambaye, akusema ni nani ambaye nimemgusa, alisema ni nani ambaye amenigusa. Maisha yangu yanaweza yakamgusa Yesu. Moyo wangu unaweza ukamgusa Yesu. Action, maamuzi yangu yanamgusa Yesu. Maamuzi yetu kila mmoja wetu yanamgusa Yesu kwa namna pekee. Fikiria wale watu ambao walikuja na rafiki yao. Amen. Lakini anyway, nitazungumza. Lakini Yesu alimwambia huyu mama, akatazama pande zote amuone yeye aliyelitenda neno hilo, na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Imani yako imekuponya. Unamchukuliaje Yesu? How do yani kila mmoja wetu Yesu sasa, yani level ya imani yako juu ya Yesu inakuponya. Yani jinsi unavyomchukulia Yesu ndivyo unavyopata msaada kutoka kwake. Unajua Biblia inatueleza vipofu wawili waliomfuata Yesu. Yesu waga ni wa ajabu. Hebu sema Yesu ni wa ajabu. Yaani vipofu, Biblia inatueleza kwenye Mathayo, walikuwa wanamfuata. Alafu Yesu alikuwa na mwendo ambao ni nani stop, asimame. Hivi unajua vipofu hawaoni, hawajui wanakoelekea, lakini sijui kwa si unajua Mungu amewapa roho ya kusense kwamba huyu mtu anaelekea huko. Kwa hiyo lazima walikuwa wako very sensitive. Yesu akipiga akikata kona wanakata, akienda hivi anakata. Mpaka Yesu Biblia inasema akaingia nyumbani na wao wakaingia. Alafu Yesu akawauliza, mnaamini kwamba nayaweza haya? Yaani ndio ilikuwa na swali la Yesu. Mnasadiki kwamba mimi naweza nikawafanya muone? Wakasema tunasadiki. Akasema iwe kwenu kama mlivyosadiki. Yaani kumpata kwao walikuwa wanasema huyu ndio muujiza wetu huko. Hakuna mahali ambapo Yesu ameita mtu kwamba njoo nikuombee. Hapana, haipo. Hakuna. Watu wote walimwendea, waliomfahamu kwa sababu Yesu ana kitu cha tofauti. Wote walibarikiwa. Wote walimuona. Kila mtu awe ni kipofu, awe ni kiziwi, hata yule aliyeweza nini Marko ile sura ya 9 mstari wa 23 anaposema kwamba yule mtu alikuja anasema, Bwana ukiweza tusaidie, hali yetu mtoto ni hali mbaya, ukiweza. Yesu akasema ukiweza. Hiyo ni kauli gani? Ukiweza. Unasema ukiweza. Nisamee nisaidie kutokuamini kwangu. Akasema okay. Akamwambia yote yawezekana kwako amini. Sio yote yawezekana kwa Mungu, yote yanawezekana kwako wewe utakavyomchukulia Yesu. Ukiona Yesu hawezi shida hii, hata iweza hata siku moja. Sio kama umenisikia vizuri.
Ukiona kwamba Yesu hawezi hii, hata siku moja Yesu hataliweza. Umenisikiliza? Nasema hivi, ukisema Yesu hili haliwezi, hata siku moja Yesu hataliweza. Kwako, lakini sio kwa wengine. Kwako hataliweza. Ukisema hili Yesu analiweza, Yesu ataliweza kwako. Kwa hiyo kwa mwingine linakuwa linabaki kwangu Yesu aliwezi, na Yesu anabaki siliwezi. Kwa mwingine Yesu anaweza na Yesu anaweza. Bwana asifiwe. Nimalizie kwa wale watu wanne waliyeleta mgonjwa rafiki yao. Naelewa? Amen. Wakakuta sebule imefanya nini? Imefanya nini? Imejaa. Waliamua kufanya nini? Hivi hiyo bidii inatoka wapi? Kuweka ngazi, kuanza kutoboa, kutoa na nini mabati, sijui majani, Alafu kufanya nini? Sijui waliweka kamba, mimi sielewi. Huku na huku, mimi sielewi walimshushaje. Alafu analenga Yesu pale aliposimama, pale pale. Wanashusha kwenye godoro. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje watumishi wa Mungu? Yesu alipofanya nini? Alipoiona imani yao. Kumbe imani yako inaonekana. Yaani unapofanya kitu ukimaanisha kwa Yesu, Yesu anaanza, I see. I see. Fulani ameamua. Yaani Mungu anakusubiri. I see ameamua. Yaani anapoona kwamba umeamua. Kuna vitu kwa Bwana, kwa Bwana. Yesu tunamchukuliaje? Yesu alipoona alimwambiaje? Nyanyuka. Kwanza alimwambia dhambi zako zimesamehewa. Kamtangazia msamaha. Dhambi zako zimesamehewa. Cha pili, watu wakanungunika, huyu anajifanya Mungu. Amekufuru huyu. Huyu. Wewe unaweza ukasema wewe ni Mungu. Akataka kuonyesha yeye ni Mungu. Akasema kipi? Ni maneno maneno, maana dhambi hazionekani. Sema amesamehewa dhambi, sasa hatuzioni. Sasa ni kipi kikubwa? Okay, nyie mnataka mambo ya nje. Nyanyuka, jitwike godoro lako, nenda. Mgonjwa aliyekuwa ndo anabebwa kanyanyuka. Oh! Akasema huyu ni kiboko, huyu ni nabii sasa. Huyu bado anamshushia hadhi yake, sio Mungu. Huko alikuwa anasema yake Mungu huko tutakuwa tumemweka mbali, nabii. Yesu sio nabii. Haleluya. Unamchukuliaje Yesu? Haleluya. Unamchukuliaje Yesu? Hivi ni vitu ambavyo ni vya personal. Mungu anatenda. Lakini kuna level watumishi wa Mungu inatakiwa kila mmoja wetu utoke. Yani Bwana asifiwe sana. Unajua hata staili zetu za kuomba wakati mwingine waga zina, yani Yesu ni mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Paulo alivyokuwa anamuelewa Yesu very. Naomba tumalizie hapo kwenye Waefeso, alafu Tuanze kumshukuru Mungu, lakini imekuwa vema imempendeza Bwana. Waefeso 3:14 mpaka 19. Tuko pamoja? How tunamwonaje Yesu? Angalia Waefeso 3 mstari wa 14. Anasema Paulo kwa Roho Mtakatifu anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. 17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi. Yaani, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. 20, 21. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika asubuhi ya leo, hebu tambua ubwana wa Yesu Kristo, ukuu wa Yesu. Amen. Jua Yesu unamchukuliaje? Unamuonaje? Yeye lolote apendalo kulifanya analifanya. Mpe heshima mfalme. Amina. Amina. Na haya mambo katika maisha yetu ya kila itwapo leo, vitu vinavyohusiana na mambo ya Yesu vipe kipaumbele. Jambo lolote linalomhusu Yesu lichukulie kwa uzito wake. Hili linafanyika kwa ajili ya nani? Jua linafanyika kwa ajili ya Kristo. Hiki kinafanyika kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Yesu. Kila chochote ambacho kinamhusu mfalme, hebu mchukulie kwa namna ambayo yeye ndivyo alivyo. Naomba tusimame.